Statement by Azimio One Kenya Alliance on the resumption of bipartisan talks. We appreciate the reconciliatory route taken by our Azimio counterparts to engage in talks and stand down the planned street demonstrations should Kenya Kwanza recuse the Honorable Adan Keynan. As we have always stated, we are willing to bend backwards for the sake of progress of the country, national unity, and the stability of the nation. We have therefore consulted with Mheshimiwa Adan Wehliye Keynan and the coalition's leadership. The Honorable Adan Keynan has graciously agreed to recuse himself in the greater interest of this country and the exercise that is before the bipartisan committee.
Taarifa iliyotolewa leo na wenzetu kutoka Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambapo walisema wamo tayari kusitisha mambo ya maandamano kama sisi watu wa Kenya Kwanza tukubaliane nao kuondoa Mheshimiwa Keynan kutoka ile team ya bipartisan committee. Na tumeshauriana na viongozi wetu na Mheshimiwa Adan Keynan ambaye ako hapa na sisi na amekubali kwa upendo wa taifa na mapenzi ya amani atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio. Na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Keynan, tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Keynan.